Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV, nipo hapa kukujuza usajili wa Balla Moussa Conte, raia wa Mali ambaye ana urafiki wa karibu sana na golikipa nambari 1 wa Simba Sports Moussa Pinpin Camara. Na usajili wa Moussa Balla Conte mpaka sasa ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa Simba wapo na nafasi nzuri sana ya kukamilisha usajili wa kiungo huyo wa CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Lakini kijana huyu mwenye umri wa miaka 21 amebakisha muda mchache sana ndani ya kikosi hicho cha Sfaxien, na ndio maana Simba wanao uwezo wa kuinasa saini yake. Na mpaka sasa unaambiwa kuna makubaliano kati ya klabu ya Young African na Sfaxien, ambapo Yanga walipewa ruhusa ya kuzungumza na mchezaji kabla ya makubaliano ya mchezaji na Yanga. Lakini kabla ya mazungumzo hayo hayajakamilika, ndipo Simba Sports walienda na ofa kubwa kuliko ofa ya kikosi cha Yanga, huku kocha Fadlu, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, akifanya mazungumzo ya moja kwa moja na mawakala wa mchezaji kwa njia ya simu. Na ofa ya Simba kwenda CS Sfaxien ni kubwa sana kuliko Yanga, na Fadlu anapushi viongozi wake kupata kijana huyo, kwani ndiyo chaguo nambari 1 sokoni. Na Yanga nao wanapushi kukubaliana na mchezaji, ila kwa sasa Balla Moussa Conte analalia Simba. Hii ni baada ya kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kocha Fadlu Davids. Kijana ana thamani zaidi ya bilioni 1 sokoni, akicheza nafasi ya kiungo, lakini pia kiungo cha kati pamoja na kiungo mkabaji, akiwa ni mzaliwa wa Aprili 15, 2004 katika nchi ya Guinea. Lakini raia huyo wa Guinea mwenye umri wa miaka 21 ana ufanisi mzuri sana wa mguu wa kulia, anayesifika zaidi kwa kupora mipira, yani tackling, matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi na zile ndefu, ikiwamo kuswichi uwanja, na tayari kutengewa mkataba mnono kuanzia pesa ya usajili, yani signing fee, na mshahara wa mwezi. Bana, huo ndio usajili wa Moussa Balla Conte ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, lakini Yanga pia wameingilia dili hilo.